Ilikuwa mechi ya Yanga tunacheza Jumamosi. Kila kitu kishakaa vizuri na wale Waarabu nakumbuka walinifuata kwa mara ya kwanza ndo nashika dola.
Mm.
Nilikuwa sija kushika dola, walinifuata wakaniambia bwana, sisi baada ya msimu huu tunakuchukua. Nakumbuka walinipa dola 1000 kama kipindi kile dola ilikuwa 200,000 kama na 30.
Mm.
Nadhani kama 2,300,000. Kaniambia hii kwa ajili ya mambo yako, ukimaliza msimu tu.
Mm.
Na muda huo nishaongea na viongozi wa Yanga, kuna kiongozi mmoja jina lake nakumbuka baada ya kupata ile ofa.
Mm. Mm.
Siku hiyo tunacheza Jumamosi na Yanga.
Mm.
Yule blaza mpaka jina lake simkumbuki, alikuwa amenikia kitu, nakumbuka Yanga ya Zaera.
Mm. Mwinyi Zahera.
Mwenye Zaera aliona uwezo wangu akaniambia namtaka yule kijana. Kwa hiyo nikaambia bwana, hii mechi ya Yanga hii unajua tena. Wewe kimbiza kina ndani.
Mm. Mm.
Kimbiza kina Gadieli wale. Wale ukifanya tu vizuri tayari.
Moja kwa moja.
Nikaambia basi sawa. Nakumbuka imefika Alhamisi kwenda Ijumaa, tukaenda mazoezini, mwalimu nakumbuka alikuwa mwalimu Mayanga, mwalimu wangu.
Mm.
Fika pale yeye ana tabia moja ya kutaja kikosi siku moja kabla ya mchezo.
Kabla ya mchezo.
Nakumbuka siku alikuwa amenipanga kwenye kikosi kama kawaida, naanza winga moja.
Sasa hiyo ya kutaja kikosi siku moja kabla ya mchezo ina faida kwenu nyinyi wachezaji?
Ya, ina faida kwa sababu inakuwa inatujenga.
Mm. Mm.
Unajua kuna mchezaji mwingine unaweza ukamtaja siku ya mechi.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Anakuwa kwa mechi kama zile kubwa za Simba na Yanga, mtu unajua zile timu kubwa sana, kwa mtu anakuwa na pressure, lakini ukimtaja siku moja kabla mchezo, hata pia ukimwona kama ana pressure unaweza ukamuita ukamjenga na akafanya vizuri.
Okay. Mm.
Kwa hiyo walimu wanatofautiana.
Okay. Ndio.
Kuna mwalimu mwingine anafanya mazoezi asubuhi atataja kikosi, kuna mwingine siku moja, kuna mwingine siku mbili kabla mchezo unakuwa unajua.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka ilifika saa 5 usiku.
Mm.
Tumemaliza vizuri mazoezi, marudi, nilikuwa natoka ndani naenda kuna kikao cha wachezaji, sio kama najiita wachezaji, na kapteni wetu kwa Mwasa, David Mwasa.
Mm. David Mwasa.
Naita. Sasa wakati natoka kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Vincent Mayombya.
Mm.
Yeye alikuwa ni beki namba 2. Alikuwa ni mtani wangu sana na Metacha Mnata.
Okay.
Sasa siku tulikuwa tunataniana, tunakutana kwenye kikao, bahati mbaya alinisukuma.
Mm.
Nikadondoka kwenye ngazi. Ile kudondoka pale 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 goti likajaa.
Muda huo huo.
Muda huo huo yaani nilipodondoka nikagonga goti chini, afu mechi kesho.
Mm.
Kwa asubuhi ikawa ni vyombo vya habari, si ameumia, si ametokuwepo. Ile goti limenichukua muda mrefu kidogo.
Mm.
Unajua tofauti na wenzetu labda timu kubwa hizi mtu atafanya operation, lakini sisi huku mambo yanakuwa ni mengi.
Mm. Mm.
Imenitesa kama miaka miwili.
Miaka miwili kutoka 2019 hiyo hapo mpaka 2021 hiyo.
Miaka miwili nimekaa. 19 nadhani ikaja 2021.
Mm.
2021 nadhani baada ya kutoka pale na mwaka mmoja, nimecheza mwaka mmoja, 2019 ikaja 20, 19 20.
Mm.
Nimetoka pale nimekaa, nilikata tamaa ya mpira kikweli. Sababu nikaa magoti wanaofanya. Baadaye wale mbao nikaja kuongea nao kuhusu swala langu la pesa ili nijitimu zilizobaki, walizingua kidogo.
Mm.
Kwa mpaka ikafikia tu tukapelekana TFF kusumbuana sumbuana. Namkumbuka marehemu Hans Poppe, nadhani Hans Poppe alikuwa ndio mwenyekiti wa ile kamati.
Mm. Alikuwa mwenyekiti wa kamati kipindi hicho.
Kamati alinisaidia sana.
Mm.
Baada ya kugundua muda huo nilikuwa sina manager, tunapambana wenyewe, unajua vijana tunapambana wenyewe.
Mm.
Alinisaidia nikapata hela zangu, lakini zile hela nikakata bima ya afya, nakumbuka hapa hapa Mpanda, nikaenda mpaka Muhimbili, nimekaa almost kama wiki mbili, nataka kufanyia operation goti.
Mm. Goti.
Lakini mwisho wa siku sikufanya operation, ilishindikana, nikarudi nyumbani, nikaja kupona huko.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nakumbuka nilipokuja kupona, nakumbuka siku ilikuwa saa 6 usiku.
Mm.
Nikapigiwa namba ngeni. Sielewi sasa namba ngeni. Unajua mambo ya sisi vijana mambo mengi.
Eh.
Nani tena nipigie saa 6 usiku, niko na familia yangu mimi.
Mm.
Nikakata ile simu. Kata simu ikapiga tena. Alikuwa ni anipigia WhatsApp call.
Mm.
Au nani? Kabidi kupokea. Namuona mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Okay.
Ndio nadhani alikuwa yuko Malawi na mheshimiwa. Alikuwa na Mama Samia.
Mm.
Na alikuwa Malawi. Kanipigia bwana vipi, kama safi. Poa bwana, nakumbuka kwa sababu nakumbuka kwenye ligi wakati niko Mbao nilishia kumfunga akiwa na Singida United.
Si, timu yake ya Singida United kipindi
Nilimfunga.
Nilimfunga goli moja. Akaniambia bwana, kumbuka ulinifunga. Sasa usajili unafungwa kesho kutwa, na mimi ndio nishakata tamaa kwamba nishakosa timu, nikae nyumbani. Usajili unafungwa kama siku tatu. Uko wapi? Nikamwambia niko Mpanda. Akaniambia mimi hapa naongea na niko Malawi. Kesho unaweza kupanda gari kwenda Dar? Nikamwambia kesho naweza. Akaniambia mimi na timu nimeichukua inaitwa Diamond Trust Bank DTB.
Mm.
Ile timu nimeichukua nataka niipandishe ligi kuu. Ina wachezaji wote wakubwa unawajua, kuna Tambwe, Juma Abduli, Coutinho, yani Banga alikuwa kapteni, TP Mazembe. Wachezaji walikuwa wakubwa. Nikasema naweza kweli hapa? Ndio kutana na wachezaji kama hao. Nikamwambia sawa, nakumbuka aliniambia asubuhi nitakutumia, alinitumia milioni 1. Mheshimiwa. Nikaacha nyumbani 700,000, nikamwambia mke wangu mimi naondoka. Sijui kwenda kuna mimi nimeambiwa niende tu. Sasa sijajua timu itakuwaje. Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu nikapanda mpaka Dar. Nimefika usajili unafungwa kama usiku. Nimefika ile asubuhi yake nikaambiwa nataka uende uwanja wa Uhuru. Pale walikuwa wanacheza mechi, huyu GSM ana timu yake. Ana timu yake tu ya GSM kwanza na DTB.
Okay. Mm.
Fika pale nashangaa kuna kit manager yuko Kaseke. Afika ananiambia wewe usiame bwana. Ulimwambia mheshimiwa namba yako ya viatu namba 7 viatu vyako hivi hapa jinsi hapa. Kashangaa. Kumbe muda huo mheshimiwa ashaambia bwana udogo ni mchezaji mzuri lakini nimepata taarifa anaumwa goti. Sasa je kapona? Kwa hiyo mechi acheze.
Mm.
Basi kumbuka nifika pale Mwenyezi Mungu akanishikia tena. Mbona nifunga goli moja mimi, goli moja akafunga Tambwe.
Okay. Joseph Tambo.
Cross nilipiga mimi na maana nilifunga na kwa assist.
Okay.
Kwa baada ya kutoka hapo akapigiwa simu akaambiwa bwana huyu kijana yuko vizuri.
Mm.
Mimi nashangaa mbona sielewi wachezaji wote wanaingia kwenye gari wanaondoka, mimi nabaki. Naambiwa baki.
Mm.
Baki naingia kwenye vyumba mle. Pale nafika nakuta mkataba. Kumbe mkataba ushaandaliwa na maana nilikuwa napimwa tu, je, bado niko vizuri.
Okay.
Na mkataba pale nikapewa mwaka mmoja, miaka miwili, kwa miaka miwili kwa milioni 5 daraja la kwanza. Kikweli hela ya mpira kidogo niliipata kwenye ile timu.
Mm.
Ya kwa sababu tulikuwa tukishinda bonus nzuri, umeona yani ukishinda kidogo bonus nzuri, chakula unapata nzuri, mshahara kwa wakati.
Mm. Mm.
Tukapiga msimu mzima mpaka timu tukaipandisha.
Okay.
Nakumbuka tulipandisha timu, baada ya hapo timu ilipopanda wao wakachukua, kama unajua, tunajua wakachukua ndo Brazil wapi nini, ndio ile ikaitwa Singida.
Okay. Ah, ndio ikaja kutoka kule kwenye DTP na nini?
Kutoka DTB Diamond ikaja Singida Black Stars.
DTB ndio ikaja na nili Singida. Okay.
Kumbuka. Yeah.
Usajili ukanoga.
Kanoga sisi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mheshimiwa alituambia bwana, siwezi kuwaacha.
Eh. Mm.
Mimi nyie mtatafuta timu nyingine, ila alitupa kiposho.
Mm. Mm.
Kila mtu tuliondoka tumeridhika. Unajua kuna timu nyingine watu ukishapandisha timu watu wanawaacha tu.
Eh.
Lakini yeye mheshimiwa, sisi Mwigulu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yule mzee alituacha vizuri, safi, tukawa tumeondoka. Baada ya hapo nilikosa timu kwa muda ule, sababu wakati wanatuacha usajili ulikuwa umesha.
Muda ulikuwa umeenda.
Nikarudi nyumbani nikakaa nusu msimu.
Hiyo labda ya kupandisha timu afu mchezaji unaachwa. Wewe kama mchezaji katika hali ya kawaida inakuweka katika hali gani?
Lazima kwanza inavunja moyo, kwa sababu unakuta umetumia nguvu kubwa sana, umetumia uwezo wako wote, timu mpaka imepanda, afu uzende uzende, mwisho wa siku unakuja kushangaa tena unaambiwa tu bwana haupo kwenye mipango yetu.
Mm. Mm.
Lakini kama sisi wachezaji hatuna cha kufanya, si ndo kazi yetu.
Eh.
Sisi ni kama mwanajeshi, ikitokea vita ataambiwa bwana kesho naingia, ndo sisi. Kwa hiyo inabidi tunaendelea kupambana kama hivi tunapambana, tunaendelea. Kwa hiyo baadaye nikaja nikampata jamaa mmoja anaitwa Vani.
Mm.
Vani akaniambia bwana nataka tufanye kazi.
Kutokea okay.
Yeye yuko Dar, mimi nilikuwa niko huko.
Mm.
Bwana nataka tufanye kazi, nikamwambia tufanye kazi. Yeye ni anatumia Instagram Van Sport.
Mm.
Nikamwambia basi haina shida. Sio manager permanent. Yaani ni kama hivi wewe mshikaji wangu.
Mm. Ah, mshikaji, okay.
Kwa hiyo nikamwambia basi fresh. Tunajuana, lakini mtu wa Morogoro. Nimetoka akaniambia bwana sasa kuna dili hapa tukwende Coast ukafanye majaribio.
Mm.
Nikamwambia haina shida. Ila mimi sina hela. Nikamwambia haina shida, unajua sisi lazima tupambane.
Mm.
Nikaongea na mke wangu mimi na dada yangu.
Mm.
Akanipa nauli na ndugu zangu na sosi. Akanipa nauli nikaja nikaondoka. Nimefika Tanga kule nikapokelewa na rafiki yake Vani.
Majaribio yakaenda vizuri. Kocha nadhani alikuwa anakuja yule kocha ambaye sasa hivi ni alikuwa kocha KMC, sasa hivi yuko Yanga, nani yule Msomali.
Ah, okay. Yule jamaa wa Kisomali Somali, okay.
Yule ndo alikuwa anakuja pale Coast.
Mm.
Kwa alipokuja akaambiwa bwana kuna wachezaji kama watano wamefuzu majaribio, akasema basi sawa anakuja kuwaona. Lakini mambo akabadilika, akapitiwa na KMC juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Kupitiwa na KMC ikaonekana pale Coast aje za hela.
Mm.
Kwa Mwinzela alipokuja akatoa tamko akasema mimi wachezaji wa majaribio siwataki.
Okay.
Ndio akachukua wachezaji ambao wengi walikuwa nao Yanga, kina Juma Abduli, kina Ibrahim Ajibu, kina Balama Mapinduzi, kina Juma Maazi. Kwa hiyo letu pale kidogo likalime kwisha.
Imekwisha hiyo.
Basi nashukuru nikatoka pale nikarudi Dar. Dar pale kwa sababu nimesoma Makongo, sehemu nyingi zipo za kufikia. Nikaa nimekaa. Nakumbuka siku nimekaa kama wiki moja. Kanipigia vani.
Mm.
Kaniambia bwana sasa nimeongea na Kimbe, katibu wa Mbeya City.
Okay.
Usajili bado siku 4 hizi.
Mm.
Nilikuwa uende Mbeya City. Daraja ambayo ilikuwa imeshuka daraja.
Ilikuwa imeshuka daraja Mbeya City.
Nikamwambia okay, basi sawa. Hiyo nakumbuka kwa sababu baada ya kutoka Mbeya City ndio nikaja Big Man. Big Man msimu huu.
Mm.
Mbeya City nadhani ilikuwa 10 na hii hapa tupo 10 na tunaingia 15 16.
Tunaingia hapa 25, 26.
25 26. Nadhani ilikuwa 23 24.
Mm.
23 24 hapa. Ndio nilikuwa Mbeya City. Mbeya City pale wakanitumia nauli nikaenda mpaka Mbeya. Wale huwa pre-season yao walifanyaga kuna sehemu moja inaitwa Kyela.
Okay.
Kule unakuta kuna Mbeya, unakuta kuna prison, kuna Mbeya Kwanza, kuna Mbeya City wenyewe na kuna timu zinatoka Malawi.
Huko huko mkoani Mbeya.
Na timu ya pale pale Kyela wewe inaitwa Boma kama Kakale. Kwa hiyo tukacheza cheza tukafika nusu nusu, tulitolewa na timu ya Malawi.
Mm.
Ya, nakumbuka nilikuwa na goli 2 yale mashindano. Baada ya kutoka pale nikapigiwa simu, mke wangu akawa amejifungua mtoto wangu wa pili.
Mm.
Kwa hiyo nikapigiwa simu pale, ikabidi nikarudi ofisini, Mheshimiwa Kimbe akaniita, tukasaini pale mkataba wa mwaka mmoja. Tulisaini kwa sababu daraja kwanza kidogo hela inakuwa kubaliana milioni 2.5.
Mm.
Akanipa 1.5 kwa sababu nilikuwa nimeelekeza matatizo yangu.
Mm.
Nimeenda mpaka huko Sumbawanga Mbuza huko. Nikachukua familia nikarudi nayo nyumbani, nikaendelea mazoezi, nikarudi kambini. Baada ya kurudi kambini pale ligi ikawa inaendelea. Muda huo sikujua mwalimu anakuja ni nani. Lakini maisha ya mpira ni kama mzunguko.
Mm. Okay.
Nikashangaa akaja Mayanga tena ambaye mwalimu usijefanya kazi tangia kutoka Mbao.
Okay. Mm.
Kwa ni kama mzazi. Kwa nikafanya naye kazi pale, tumekaa naye mpaka dirisha dogo likaenda vizuri. Lakini kuna mambo ya kwenda kwenda vizuri, mambo ya financial, mambo ya pesa pesa kidogo, kwa sababu muda wote alikuwa kama unajua timu, mambo ya siasa siasa kidogo.
Mm.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tulimaliza msimu vizuri, japo mimi sikumaliza.
Mm. Mm.
Mimi na nilikuwa na jamaa zangu watatu.
Mm.
Hatukumaliza kwa sababu tulikuwa tunadai mshahara zaidi ya miezi 4.
Okay.
Zaidi ya miezi 4. Kwa hiyo tulipokuja katika kuongea na katibu Kimbe alikuja baadaye akasimamishwa. Aliposimamishwa akaletwa ambaye ndio CEO wa sasa hivi mpaka sasa hivi anaitwa Ndunduma.
Mm.
Tunashukuru alipokuja huyu Faza alitu cover magepu ya mishahara.
Mm.
Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tayari tunaongelea swala la maslahi.
Mm.
Tulikuwa mimi nadhani unamjua Mohamed Mkopi, Evaristo Muriuki na Emmanuel Manyanda.
Okay. Mm.
Nadhani sasa alikuwa stand. Ikaonekana kwamba sisi kama tuna convince,
Watovu yani kwa kauli rahisi watovu wa nidhamu.
lakini sisi tulikuwa tunadai nani, sisi na familia, huwezi kukaa miezi 4 hujalipwa, huku mke, ndugu, watu tunakuwa na mlolongo, watu wanategemea, wanajua upo kazini.
Ah, okay. Mm. Okay.
Basi lakini tunashukuru Mungu tulivyotoka tulipa hela zetu, hatukuondoka vibaya.
Mm.
Nikarudi, niliporudi nikawaomba release letter kwa sababu nilikuwa tayari kuna timu nimeshapata ambayo ni Geita.
Mm.
Lakini walinicheleweshea release letter. Kuja kunipa usajili umefungwa tarehe 15 mwezi wa 8, kaja kanipa nakumbuka ilikuwa tarehe 17.
Wakati dirisha limefungwa 15.
Dirisha lishafungwa. Kwa hiyo ikabidi nitulie.
Mm.